Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Kwa majina naitwa Alice Jafeti, nakaa hapo mtaa hapo nyumba hizi hapo za mbele. Nilikuwa nampeleka mtoto shuleni muda wa saa 2, ndo naona watu wanakimbizana kuja huku. Sasa na sisi tukaongozana na mtoto kukimbia kuangalia hapa, wanasema mwizi kauliwa. Mwizi huyo simjui, ila namsikia maeneo anaposema napajua kwao, anakaa na bibi yake. Kwa sababu ndo unavyosikia kwamba ni mwizi na kipochi kinaonekana, alafu yeye ni mwanaume na kipochi cha mwanamke. Inasemekana kwamba kaiba huko kapigwa.
Kwa majina naitwa Suleiman Saleh Nyamafu, ni mkazi wa kata ya Mafisa, mtaa wa Kaenzi. Muda ya saa 2 nikiwa naelekea katika mzunguko wangu, nimepita katika eneo hili la uwanjani, mtaa wa Kilimahewa, nakuta watu wanazengezengea hapa. Mimi nikaona kunani tena asubuhi asubuhi yote hii? Kabidi kama raia, kama Mtanzania nikapaki bajaji pale kuja kuangalia hapa, nakuta kuna mtu kauawa. Sasa kwanza kuuliza uliza hapa na pale, wanasema kwamba kuna mtu tukakutwa hapa kauawa. Kwa kuangalia naona kajeruhiwa kweli kweli mitaa ya kichwani. Basi tunaendelea na utafiti kujua alikutwa na nini, lakini tunaona pembeni kuna kamkoba hapo, ina maana ishara zote zinaonekana kwamba kuna katukio kakafanya, ndio maana naye kikamkuta hicho kilichomkuta. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tupo watu wote tunaendelea kusubiri polisi waje waweze kuchukua mtu wetu wampeleke kunako stahili kwamba akapumzike na maisha mengine yaendelee. Wito wangu kwa vijana, jamani, tufanye kazi kwa bidii, tuepuke tamaa ndogo ndogo. Najua ajira ni ngumu, ni hakuna, lakini hizi hizi ndogo ndogo tunazozipata tupambane nazo ili tufikie malengo. Sasa kuvunja kamlango ka mtu ukachukua ka kitu, matokeo yake ndio kama haya unavyoyaona, unauawa siku ambazo sio zako.
Kwa kweli kwa tukio hili inasikitisha kwa kila mmoja. Naomba tu wa kijana wajitume kwa kutafuta riziki, sio kwenda unaingia ndani kuvamia, unachukua kila kitu, ndio matokeo yake ndio haya. Lakini ukiwa unatafuta na Mungu atakuona.
Nimepata taarifa ya kuuawa mtu hapa eneo la Dambo kwenye saa 1:30, ndio nikakimbia nikaja mpaka hapa nikatoa taarifa kwa mtendaji na polisi kata. Pale inaonekana kuna majeraha, inaonekana kuna kitu cha ncha kali ndio kimemtoboa toboa. Tunamfahamu, halafu ni kijana mtukutu, hata mwezi uliopita katoka jela.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.